Wanariadha kule Nyeri wanazidi kuhangaika kwa wiki ya tatu mfululizo kutokana na kukosekana kwa mahala mbadala pa kufanyia mazoezi baada ya uwanja wa Ruringu kuharibiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha mjini humo. Uwanja huu umeharibika kabisa na mvua kubwa inaendelea kunyesha katika eneo hilo kwa sasa, na wengi wao ambao wamepata mwaliko kushiriki mashindano mbalimbali duniani kuanzia wiki ijayo kule Doha, Qatar, wamelazimika kufunga safari hadi Nairobi kwa mazoezi ili kujaribu kuokoa msimu wao wa riadha.
Tulikuwa tukililia serikali iliyopita, hatukuona mwenye aweza kutusikiza.
Hatupigi speed work, interval za uwanja hatupigi, tunaenda huko nje fartlek, long run kwa sababu ya uwanja kuharibika.
Hali ni mbaya hata zaidi kwa maelfu ya wanariadha kule mjini Eldoret ambao kwa sasa wanajihadhari kutumia uwanja wa Chepkoilel kwa mazoezi wakihofia kupata majeraha.
Ukiona hiyo athletes wote wanajaribu kuongoja kama kiwanja inaweza kauka, alafu ndio wafanye training.
Wengi wao ambao wananuia kushiriki katika mashindano ya kitaifa mwezi ujao hawana la kufanya kwa sasa ila kulala uwanjani siku nzima na kusubiri hali njema mazoezi ijiri.
Matope ambayo iko hapa hatungeweza kuingia uwanja kwa sababu injury itakuwa mingi.
Wanariadha hao kwa sasa wanataka serikali kuhakikisha kwamba wanapata mahala mbadala wa kufanyia mazoezi ili kuhakikisha kwamba nchi hii inajiandaa vyema kwa mashindano ya riadha ya dunia yatakayoandaliwa kule Urusi mwezi Agosti. Sadique Shabaan, KTN Leo Michezo.